Nao zaidi ya wanafunzi 4,000 wa sekondari eneobunge la Wajir Mashariki wamepokea udhamini wa karo wa jumla ya shilingi milioni 16 kutoka hazina ya CDF. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, wanafunzi 800 pia wamenufaika na ufadhili sawia wa elimu katika wadi ya Ganda.
Majuma kadhaa tangu kufunguliwa kwa shule za msingi na za sekondari nchini, wazazi wamekuwa mbioni kuhakikisha wanamaliza karo za watoto wao. Wengine pia wakipigania elimu ya watoto wao waliomaliza kidato cha nne. Katika eneo la Ganda, kaunti ya Kilifi, wazazi wa eneo hili wamekuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kuwapa ufadhili wa wanafunzi kuendelea na masomo. Wanafunzi zaidi ya 800 wa shule za sekondari na hata vyuo vya ufundi wakipokea hundi ya jumla ya shilingi milioni 4.8.
Msichana wangu alikuwa ni abaki nyumbani bila kwenda shule. Ukiangalia hasa kwa sasa kiwango cha maisha venye kimepanda, kazi tunazofanya ni za leo hand to mouth, na uchumi ni ule uko juu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu mtoto wangu sasa atabaki shuleni. Mimi hii cheki nitaituma moja kwa moja iende kule shule na sitakuwa na wasiwasi kwamba mtoto wangu aweza rudi nyumbani.
Wakati wa zoezi hili, wazazi na viongozi wa Ganda walitaka kuongezwa kwa mgao huo, wakisema idadi ya wanafunzi wanaohitaji ufadhili ni wengi mno.
Niliposikia kuwa kuna hizi ma scholarship nilijaza sana, nilienda huku na huku kujaza ili mtoto wangu angalau apate huo msaada, nipate afueni.
Na hapa tunazungumzia kuhusu watoto wenye ambao wanasoma university, wengine wako vocational, wengine wako secondary. Tumeweza kufikia zaidi ya wanafunzi 800 leo. Ile pesa ambayo tumegawanya kwa cheki ni shilingi milioni 4,800,000 na shilingi 50,000.
Kwingineko katika kaunti ya Wajir, zaidi ya wanafunzi 4,000 wa shule za sekondari katika eneobunge la Wajir Mashariki walipokea udhamini wa karo ya shilingi milioni 16 kutoka hazina ya CDF. Hafla ya utoaji hundi ya kugharamia masomo ikiandaliwa katika shule upili ya wasichana ya Wajir. Mbunge wa Wajir Mashariki Adan Daud akiwarai walimu wakuu wa shule za eneo hilo kutowafukuza wanafunzi kwa kukosa karo.
16 million bursary for our secondary schools. We will launch, God willing, a similar amount for our tertiary or higher institutions of learning.
Walimu waliohudhuria wakisema ufadhili wa aina hii utawasaidia katika kuendesha shughuli zao bila matatizo.
The schools are facing challenges due to the prevailing drought, and therefore this has come as a timely and the right moment. While we pray for rain, we want to also ask our people to be patient with each other and support each other.
Kwa hivyo tumesema pesa kama hizi kutoka wafadhili wetu itaweza kutufanya tuweze kukaa na wanafunzi wetu katika shule, tuweze kuwaweka vizuri kwa mahitaji yao tofauti tofauti katika shule.
Ni matumaini ya wengi kuwa hakuna mwanafunzi atakayekosa masomo kutokana na ukosefu wa karo. Moses Waweru, Runinga ya Citizen, Nairobi.